Kukamatwa kwa katibu huyo wa jumuiya na taasisi za Kiislamu kumesababisha kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam DCP Suleiman Kova kuzungumza na vyombo vya habari jijini Dar es Salaam na kuelezea kuwa Sheikh Ponda alikuwa akisakwa na jeshi la polisi kwa muda mrefu kutokana na sababu mbalimbali kama kuongoza wafuasi wake na kuvamia kiwanja namba 311/3/4 Block T eneo la Chang'ombe katika manispaa ya Temeke, mali ya kampuni ya Agritanza, pamoja na kudaiwa kuongoza wafuasi wake chini ya jumuiya yake kwa kufanya maandamano kinyume na utaratibu na kuhamasisha umwagaji damu jijini Dar es Salaam.
Kuanzia sasa uvumilivu umekwisha. Kila mtu lazima atii sheria za nchi yetu. Na sisi jeshi la polisi, watu wasipotii sheria tunakuwa katika mtihani mkubwa, kwa sababu kazi yetu sisi ni kuhakikisha kwamba sheria za nchi zinafuatwa. Kwa hiyo mtu asije akalaumu tena kuhusu jeshi la polisi, tutachukua hatua kamili. Alafu vile vile kuna watu wanafikiria kwamba pengine kuna watu wana nguvu zaidi ya sisi. Hakuna. It's not true. Mimi nakwambia ni busara tu. Ule weledi kule ule Utanzania, ule uzalendo una sita. Lakini sisi sio waoga, ni majasiri kweli kweli.
Aidha, Kamanda Kova amewatahadharisha wafuasi wa Sheikh Ponda kujisalimisha wenyewe.
Na cha msingi ni kwamba wale wafuasi wote waliofanya makosa wakiwa chini ya Ponda, operation hii inaendelea. Ama sivyo wajisalimishe tu. Kama tunaweza kumkamata Ponda, wewe mdogo wake vipi? Njia busara zaidi ni kujisalimisha. Wewe kama ulikuwa msaidizi wa Ponda, unaona kabisa bosi wako amenyakwa katika mbinu zile za kitaifa na kimataifa, sio? Sasa wewe vipi? Una nafasi gani? Hata ukimbilie Morogoro, Mtwara, Nairobi, sisi tukitaka tunakukamata tu.
Baada ya Kamanda Kova kuzungumza na vyombo vya habari, wafuasi wa Sheikh Ponda walianza kuzingira jengo la polisi Central kwa madai ya kushinikiza kiongozi huyo kuachiwa, jambo ambalo lilisababisha jeshi la polisi kutumia mabomu ya machozi kuwatawanya watu na kusababisha baadhi ya barabara kufungwa. Baadhi ya mashuhuda wametoa maoni yao kuhusu hali hiyo, huku baadhi ya wafuasi wa Sheikh Ponda wakishikiliwa na polisi.
Mimi nazungumzia tu swala la vurugu zinazofanyika hapa Dar es Salaam sio halali kwa sababu kuna utawala wa sheria. Sasa kama wananchi.
Kutoka Dar es Salaam, Sam Maila, ITV.